All in all, hayo ni matukio tu ambayo yaliendelea siku ya jana kwenye baby shower ya Queen Darleen. Lakini kupitia Refresh tulipiga interview na Queen Darleen pamoja na mume wake, tukazungumza, ambapo aliamua kuzungumza kwa nini hakutaka kualika watu wengi kwenye baby shower yake na kuifanya iwe chini kwa chini. Hatujazoea Wasafi bana, mambo yao yanakuwaga makubwa bana, ila hatujazoea kuona vitu vinakuwa low key kama ilivyokuwa kwa upande wa Queen Darleen. Kwa nini aliamua kuifanya low key?
Kwanza kabisa mimi na group langu la marafiki zangu linaitwa Mambo Marish. Ni watu ambao tunasaidiana kwenye kila hali, kwenye matatizo, kwenye raha pia. Yes. Kwa hiyo mume wangu yeye alitaka tufanye maulid tu, inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia nijifungue salama, aliniahidi kwamba tutafanya maulid. Lakini rafiki zangu wao wakasema kwamba atanifanyia mimi baby shower. Alikuwa ni mbishi sana. Yaani alikuwa hataki swala la baby shower. Lakini nikamuomba na baadhi ya marafiki zangu akajaribu kuongea naye, kweli akaja akakubali. Alipokubali ndo hatimaye amekuja amefikia hapa na tumeweza kulifanikisha hili swala.
Lakini kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, utakuwa umekutana na ile story watu wakizungumza kuhusiana na Queen Darleen kujifungua, kwamba tayari ameshajifungua na story kama hizo. Kwa hivyo kupitia Refresh tunaye Queen Darleen akilijibu hili, lakini pia mume wake naye aliweza kuzungumza haya maneno ya mitandao kila kukicha, kusema na vibaya, yeye huwa yanamkata kiasi gani, maana tunajua mke wake ameshazoea, of course ni legend, amekuwepo kwenye industry kwa muda mrefu sana, atakuwa tayari ameshazoea. Yeye ambaye ni mgeni sasa kwenye hii industry na kwenye umaarufu huu anayachukulia vipi?
Mi before nilijiandaa kwanza, yani before kabla kufanya vote nilijiandaa na nilitegemea vitu vitakuwepo, wataongea, watasema, lakini mwisho wa siku no, ni maneno ya mitandao. Alafu end of the day huwezi kumjibu kila mtu. Kwa mwisho wa siku unaangalia, unaacha tu, maisha mengine yanaendelea.
Anachekaga tu. Yaani akiwa tena yeye akiona kitu ndo ananitumia pop au anacheka tu.
Ulipoona hizi story za mtandao kusema kwamba umejifungua, ulitamani kuambia kitu gani kwanza? Au unadhani ni kwa nini watu wamezusha kabla wewe mwenyewe hujajifungua?
Kwanza nafikiri ni wengi wananiombea heri niweze kujifungua salama, na inshallah Mwenyezi Mungu atanivusha kwa hili, nina imani. Na wengi wananiombea, wengi walikuwa wananipigia simu kuniuliza ni kweli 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 kweli. Kwa hiyo nikajua jinsi gani watu wana hamu pia ya kuona kwamba tunahitaji tuone Darleen amejifungua. Na nafikiri wengi walikuwa wanataka kujua pia ni mtoto gani. Kwa hiyo kabla hajatoka tayari wameshafahamu ni mtoto gani. Kwa hiyo wazidi kuendelea kuniombea Mungu, inshallah Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi kigumu sana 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 sana. Na ukiangalia hizi ndio siku za mwisho mwisho. Kwa hiyo inakuwa ni mtihani sana.
Ila mkiwa kama wazazi, mara nyingi huwa wazazi wana matamanio ya mtoto wao wawe labda jinsia fulani. Mara nyingi baba utakuta labda anataka mtoto wa kiume, mama atataka mtoto wa kike. Tungependa kusikia kutoka kwenu Queen Darleen pamoja na Isaka, ilikuwaje na mlivyotambua kwamba ni mtoto wa kike? Ilikuwaje kwa upande wenu? Nani alikuwa anatamani jinsia gani? Au wote mlikuwa mnatamani mtoto wa kike, au Queen Darleen alikuwa anatamani mtoto wa kiume? Ilikuwaje? Yani hii story tunataka tuifahamu.
Kwanza kabisa, siku ambayo tulienda hospitali mara ya mwisho, tulikuwa tunaulizwa kuhusu jinsia. Mko tayari kutaka kujua jinsia? Mimi nilikuwa na hamu, lakini baadaye hamu ikaniisha kwa sababu mume wangu alikuwa kila akikaa mtoto wa kiume huyo, mtoto wa kiume, mimi mtoto wa kike. Kwa hiyo tuko tunazozana sana. Kwa hiyo mimi nikanahisi nitakuja nitajipoteza, kwa sababu mimi hamu yangu sana mtoto wa kike. Kwa hiyo sasa tulivyoangalia no, wakati tunaulizwa swala la kuangalia, mimi nikasema kwamba hapana. Yeye akasema inabidi tuangalie kwa sababu wenzio wanakufanyia sherehe, haijulikani mtoto gani utawachanganya kwenye kuninili vitu, na wengi walikuwa wanasumbua hilo. Basi akasema uko tayari kuona jinsia? Nikamwambia yeye tuko tayari. Kuja tukaambiwa kwamba ni jinsia mtoto wa kike. Kikweli nilishindwa kuvumilia, nililia kwa furaha sana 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 sana. Lakini sasa pale wakati niko kitandani nikaa nawaza mume wangu kama atakuwa hayuko sawa, kwa sababu Yeye natamani sana mtoto wa kiume, mimi wa kike. Lakini baada tulivyotoka pale kwenye kile chumba cha The Sound, tumeenda kukaa tena reception tukisubiria huduma zingine. Akaambia mbona sasa unaendelea kulia, basi nyamaza. Nikamwambia mimi najua hutompenda mtoto wangu. Akaniambia unasemaje wewe? Hey, ngoja kwanza nikuonyeshe kitu. Huwezi amini, kanifungulia Instagram na jina tayari kishaweka kila kitu la mtoto wa kike. Kwa mantikio ni mtu ambaye alikuwa ananichola. Unanielewa sijui? Kwamba kile nilichokuwa nakitaka mimi na mwenyewe alikuwa anakitaka hicho hicho. Basi furaha yangu ilizidi zaidi.
Kwa nini ulikuwa unatamani sana mkeo ajifungue mtoto wa kiume? Labda ungetuambia, ungeshare na sisi, na kwa nini labda ulimfanyia surprise hiyo ya kufungua account bila kumshirikisha?
Mke wangu mimi anapenda sana mtoto wa kike. Yeye tayari ana mtoto wa kiume, kwa hiyo ndoto yake kubwa ilikuwa mtoto wa kike. Kwa hiyo kutaka kujua ni mtoto gani anazaliwa ni ndoto yake pia, alikuwa anataka ajue mtoto gani ambaye yuko tumboni. Alhamdulillah, mimi nilimfungulia account muda mrefu, almost miezi 3 au 4 nyuma, account ya mtoto wa kike. Nijua kabisa huyu mtoto wa kike. Sisi kuna familia yetu, sisi tuko watano. Wa kwanza ni wa kike. Kwa hiyo nikajua tu lazima huyu atakuwa wa kike. Alafu mwezi mmoja uliopita nyuma, kakangu mke wake kajifungua mtoto wa kike. Kwa hiyo nikajua tu lazima atakuwa mtoto wa kike. Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa unamtingisha tu kidogo.
Sana, alimtikisa sana. Yaani usiku namtikisaga sana. Mpaka ananuna.
Jina la mtoto hamjaniambia bado.
Balkis.
Bal
Balkis.
limetolewa na Bwana Isiaka bila shaka. Maana yake nini?
Barkisi, kuna kisa kimoja hivi cha Nabii Suleiman cha zamani zamani, nilikuwa nakipenda sana. Hicho kisa kilikuwa kinaelezea mwanamke mfalme ambaye alikuwa wanamwabudu yeye. Siku moja Nabii Suleiman alikuwa katika mizunguko yake, akagundua kuna ndege hayupo. Basi yule ndege akiwa kipindi hayupo, Nabii Suleiman akakasirika sana. Akasema huyu ndege yuko wapi? Na huyu ndege akirudi inabidi anipe sababu maalum kwa nini hayupo kwenye msafara wangu. Basi yule ndege akati anarudi, ndege wenzio wote wakawa wanashauku kwamba kumwambia bwana leo Suleiman amekasirika sana. Sijui utamwambia nini ili mpaka akuelewe. Na ametoa ahadi kwamba usipomwambia kitu cha maana atakuchinja. Basi alhamdulillah yule ndege baada ya kurudi akakutana na Nabii Suleiman na akamwambia Nabii Suleiman, nilipotoka huko kuna mambo mazito. Akamwambia mazito gani? Akasema unanipa sababu ambayo utanifanya nisikuchinje. Akamwambia nimetoka mji wa mbali ambapo kuna malkia anaabudiwa na hao watu wanaabudu jua. Huyo malkia aitwa Malkia Barkis. Kwa hiyo akamwambia kwa nini wanaabudu jua? Akasema wao ndio wanaabudu hivyo na wanaamini hivyo katika dini yao. Basi Suleimani akamwandikia barua yule ndege ampelekee Malkia Barkis aje na asalimu amri kama yeye ndo nabii na yeye inabidi amwabudu Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja tu. Kwa hiyo tangu pale mimi kile kisa nakipenda yule Malkia Barkisi. Mwisho wa siku akaja kwa Nabii Suleiman, akaona ufalme wa Nabii Suleiman. Malkia Barkisi alikuwa na kiti cha kifalme. Suleiman akafanya maajabu yake kutengeneza kiti kama kile. Kwa hiyo mimi kile kisa ni kisa ambacho nakipenda sana. Nikasema inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia nikipata mtoto wa kike ataitwa Balkis.
But anyways, my people, that's it for today. Kupitia Refresh, asante sana kwa kutazama. Mega shout out to Vodacom, mtandao super pekee Tanzania. Unakupatia wewe mambo super pekee, na sasa hivi una uwezo wa kujichagulia chochote kile unajisikia kwenye upande, kwenye masuala ya kifurushi. Tunasema kifurushi chako, bei yako. Kupitia Jimixie Bando una uwezo wa kuchagua kama unahitaji MB, kama unahitaji dakika, kama unahitaji SMS, ni wewe mwenyewe. Lakini pia una uwezo wa kuchagua ni kifurushi cha muda gani, kama ni siku, ni wiki, ni mwezi. Ila pia zaidi una uwezo kujichagulia mwenyewe ni kifurushi cha kiasi gani, kama ni cha 1000, kama ni cha 2000, ni cha 10,000, 20,000, ni juu yako wewe mwenyewe kuchagua. Na haijawahi kutokea Tanzania. This is for the very first time mtandao wa Vodacom unampatia mteja wake uhuru wa kuchagua kile ambacho yeye mwenyewe anakipendelea kupitia Jimixie Bando. Cha kufanya, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua ya kwako tu, alafu chagua Jimixie Bando. Kumbuka uwanja ni wako, kifurushi ni chako, bei yako, maliza mwenyewe na Jimixie Bando. Kumbuka Vodacom yajayo inafurahisha. Uko tayari? Thank you so much for watching. This is Aliyah. Mega shout to my man Refresh producer CB pamoja na Dua Santana pamoja na main editor kipindi hichi Amos. Tukutane tena kesho same time same place right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Vodacom.